Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi mno, lakini taarifa kubwa bwana ni fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba na Berkane. Wengi wanazungumza mengi, huyu anakufa, huyu si vile, tunalibeba, hapana hawawezi kulibeba. Sasa sisi tumekuandalia nondo, umeelewa vizuri eh? Tunafahamu unahitaji kuwafahamu vizuri mno Berkane, timu ambayo itacheza fainali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Tanzania. Sasa endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee mambo mengi kweli kweli yanayowahusu Berkane ambao wanakwenda kucheza fainali na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Florence Lenatus, habari yako?
Mungu mwema.
Uko vizuri?
Umeingia kwenye mic hapo una nani nani. Shibe, nilikuwa nakwambia vitu, jitahidi sana unakula kwa kiasi Cisco. Unakula gani? Unakula kumaliza, tafikiri kesho hauishi. Unaona sasa?
Sasa mbona unazungumza huku unajionea aibu na unazungumza na mimi unaangalia chini?
Na hamna, nazungumza na ule wako usinzie kwenye mic.
Huwa nasinziaga eh?
Jipange sana.
Bwana sawa Florence Lenatus, lakini tukiachana na shibe yangu, kwa sababu shibe yangu bwana ni kwa sababu najiweza. Huwezi ukashiba kama mfuko wako hauruhusu kutosheka. Umeelewa vizuri eh?
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo unatakiwa uelewe hivyo, na mimi nakuombea, kuna nyakati ule unachokitaka na sio kinachopatikana.
Sawa, hamna shida.
Berkane, watu wanataka wafahamu ni timu ya aina gani, na hapa Simba wanakwenda kucheza na uzito wa kiasi gani?
Amefanyaje? RS Berkane.
Yes.
Unajua mpaka sasa hivi ukimtaja RS Berkane ndio timu ambayo imepewa rate kubwa sana ya kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Okay.
Wana takriban magoli 18 imefunga katika michuano hiyo. Tunaweza tukaizungumza kwa upana sana.
Sawa.
Nataka unisikilize kwa makini na nataka na msikilizaji wa Data Sports pamoja na nitazama muda huu naye pia nisikilize, tukapate cha kwenda kubishania huko mtaani.
Vizuri mno. Ndio. Kwa makini mno. Sawa.
Sawa eh? Berkane tunaweza tukaiweka katika vipengele vitatu kama sio vinne. Cha mwisho ni kuhusiana na threats, players ambao wako nao. Nafikiri hii sisi itabidi tuje tuandae kipindi kingine kizuri, tuje tumuelezee mtazamaji wa Data Sports wale wachezaji tishio, japokuwa mwishoni nitawataja na nitawaelezea kwa ufupi kidogo.
Okay. Sawa. Ndio.
Berkane haina historia kubwa sana kwenye michuano ya CAF Confederation, kwa maana ya kwamba unawataja kwa sababu wana CAF Confederation mbili na uwezo ukawataja kama magiants wa soka la Afrika.
Ndio.
Ndio maana nikasema ina historia kubwa sana kama unavyomzungumza Zamalek, Al Ahly. So kwenye CAF Confederation wanayo makombe mawili ya CAF Confederation, lakini pia wanayo CAF Super Cup moja 2022.
Ndio.
Sasa tuanze hivi Cisco. Kwanza kwa kuitazama Berkane katika ardhi yao ya Morocco.
Sawa.
Then tutakuja kimataifa, tutamtazama kocha wao kwa ujumla pamoja na mbinu ambazo amekuwa akizitumia. Baadaye tutamaliza na wachezaji ambao ni tishio katika kikosi hicho cha RS Berkane.
Berkane, sawa.
Tukianza na ambako wapo kwa sasa hivi, mtazamaji wa Data Sports anapaswa kujua ya kwamba Berkane kwa sasa katika ligi yao kule nchini Morocco, wao ni mabingwa wa ligi hiyo. Na walitangazwa kuwa mabingwa tarehe 16 ya mwezi wa 3.
Yes.
Sawa eh? Baada ya kutoa suluhu na Union Talk, ambao suluhu ilisha kwa bao 1-1, hatimaye wakaweza kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco.
Ndio.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza toka historia ya klabu hiyo. Si unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri sana Florence Lenatus.
Kwa mara ya kwanza toka RS Berkane ianzishwe, hii ndio mara yao ya kwanza wanachukua ubingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco.
Ndio. Wanachukua ubingwa wa ligi kuu nchini Morocco. Sawa.
Unanielewa vizuri? Mpaka sasa hivi RS Berkane katika ligi kuu ya nchini Morocco wameshacheza jumla ya michezo 26.
Vizuri mno.
Naomba watu waninoti vizuri hapa.
Okay. Sawa.
Wamecheza michezo 26 kabla ya kucheza mchezo wao wa kiporo dhidi ya Difaa El Jadida. Naomba nirudie tena.
Ndio.
RS Berkane, hizi takwimu ninazozitoa ni kabla ya kucheza mchezo wao wa kiporo dhidi ya Difaa El Jadida. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Ambao unakuwa ni mchezo wa 27 na kukamilisha raundi hiyo, kwa maana timu zingine zote Morocco wameshacheza hiyo raundi ya 27.
Sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja ndio.
Mpaka sasa hivi kabla ya mchezo huo wa Difaa El Jadida kuchezwa, RS Berkane wameshakusanya alama 60. Sisi tuko pamoja?
Sawa.
Wamefunga jumla magoli 40, wameruhusu magoli 12 katika ligi kuu ya hapo nchini Morocco.
Morocco. Okay.
Manake ni nini Cisco? Wana wastani wa kupata goli moja katika kila mchezo na wastani wa kutokuruhusu goli katika kila mchezo wanaocheza.
Yeah. Sawa.
Are we together Cisco? Hao ndio RC Berkane.
Yes. Berkane. Yeah.
Mbona unatabasamu?
Nafurahia nondo nzuri kijana, umejiandaa vizuri.
Unafurahia? Yes. Yeah, tunaenda taratibu ili tuelewane vizuri.
Sawa sawa sawa, ndio.
Hao ndio RS Berkane. Katika michezo hiyo ambao wamecheza 26, wameshinda michezo 18. Sawa eh? Wamepoteza michezo miwili na wametoa sare michezo 6 tu.
Okay, na kupata vizuri
Si unanielewa vizuri? Mpaka kufikia hapo nafikiri utakuwa umeshaiona ni aina gani ya timu ambayo anakwenda kukutana nayo.
ya timu ambayo Simba anakwenda kukutana nayo.
Hiyo ni katika ardhi ya kule kwao nchini Morocco.
Sawa.
Njoo basi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. RS Berkane hayuko katika nafasi gani? RS Berkane ameingia katika nafasi ya ameingia shirikisho Afrika. Yeye alianzia raundi ambayo Simba naye alianzia kama Simba alivyocheza dhidi ya Ahli Tripoli.
Sawa.
Berkane alicheza na Daje ya kule nchini Benini 2-0 kule Benini, wakakutana katika uwanja wa ambao ni uwanja wao wa Morocco RS Berkane unaitwa Berkane di Municipal. Of course, kumradhi, nafikiri nikilikumbuka vizuri jina lake nitakuja kulitaja. Tuendelee.
Okay, yeah.
Ni uwanja wao nyumbani wakashinda kwa idadi ya magoli 5-0.
Sawa.
Aggregate zikawa ni goli 7-0. Hao ndio RS Berkane wakatinga katika hatua ya makundi, wakaingia kundi B, Stellenbosch, Lindasol pamoja na Stade Malien. Hao ndio RS Berkane. Wameingia katika hatua ya kombe la shirikisho msimu huu baada ya kushika nafasi ya tatu katika ligi kuu ya kule nchini Morocco wakipata alama 52.
Yes. Ndio.
Si tuko pamoja Cisco?
Tuko pamoja sana.
Hao ndio
Tuko pamoja.
RS Berkane. Mpaka wamemaliza katika hatua yao makundi. Hatua ya makundi unapaswa kucheza michezo mingapi?
Yes.
Michezo 6. Sawa?
Ndio, ndio.
Maanake ukusanya alama 18.
18.
Berkane kashinda michezo 5, katoa sare mchezo mmoja.
Mmoja.
Maanake amekusanya alama ngapi? 16. Si tuko pamoja? Tuko pamoja Cisco.
Tuko pamoja. Yes.
Na amefunga jumla ya magoli 12 na ameruhusu goli moja tu katika hatua hiyo ya makundi.
Sawa.
Si tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Mpaka kutoka kwenye hatua ya makundi kuingia hatua ya robo finali, wanakutana na ASEC Mimosas goli 1-0 nyumbani, goli 1-0 away, wanavuka kwa aggregate ya goli 2-0.
Goli 2-0, sawa.
Hatua ya nusu finali wanakutana na CS Constantine 4 nyumbani pale. Sawa, 1-0 kule nyumbani kwa CS CS Constantine. Sawa. Aggregate ya goli 4-1.
Ndio.
Sijui tuko pamoja?
Yes.
Wewe unachangamka sasa.
Nakupata vizuri.
Unanielewa vizuri eh?
Sasa naposikiliza data nikichangamka sinaweza nikapagawa baadaye baada ya kipindi sina hata moja.
Okay, hamna shida. Basi wanavuka kwa aggregate ya goli 4-1 na hapo ndo wanakuwa wamekamilisha idadi ya magoli mawili ambayo Berkane amefungwa katika michuano hii ya CAF Confederation mpaka kufikia katika hatua ya finali.
Ndio. Ya fainali. Sawa.
Na hii ni tofauti kabisa na Simba Sports Club. Simba mpaka kufikia hatua ya finali amefunga jumla ya magoli 14 na ameruhusu magoli 7. Tofauti kabisa.
Yes.
Kwa hiyo hao ndio RS Berkane katika hatua hiyo, kutoka hatua ya mtoano mpaka wanafika katika hatua ya finali.
Ndio. Ya fainali.
Hao ndio RS Berkane.
Okay. Sawa.
Nafikiri mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa Data Sports ambaye amenisikiliza kwa makini, umeshagundua RS Berkane wapo katika ubora gani, katika eneo la kupata magoli mengi, katika eneo la kuzuia wasifungwe.
Yeah. Ndio. Wako vizuri.
Si tuko pamoja Cisco?
Yes.
Hao ndio RS Berkane.
RC Berkane.
Na nimkumbushe mtazamaji wa Data Sports, kabla sijasonga mbele sana, ya kwamba msimu uliopita RS Berkane alifika mpaka hatua ya finali akafungwa na Zamalek 2-1 nyumbani.
Yeah. Yes, yes. Na Zamalek, yes.
Alivyoenda kule nchini Misri, Cairo International Stadium, anakufa kwa goli 1-0. Zamalek anachukua ubingwa kwa aggregate ya 2-2, faida ya goli la ugenini.
Ndio.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hii ni finali yake ya pili anaingia.
Vizuri sana.
Maanake hii ni target yake nyingine kwamba anaingia anataka kutafuta kombe na sio kupoteza kombe kama alivyopoteza msimu uliotoka kumalizika.
Uliopita. Yes.
Kwa hiyo hapo nimezungumzia vipengele viwili. Ubora wa RS Berkane katika ligi yao ya Botola Pro, lakini pia ubora wa RS Berkane katika michuano ya CAF Confederation msimu huu.
Ndio. Okay. Ya CAF. Sawa, sawa.
Mpaka hapo kuna mtu ameshaona tofauti ya Simba pamoja na RS Berkane. Si unanielewa vizuri?
Ndio. Ndio.
RS Berkane wanaongozwa na Morim Shaban. Ni kocha mkuu wa kikosi cha RS Berkane.
Ndio.
Namzungumzia kocha ambaye ameshachukua CAF Champions League akiwa na kikosi cha Esperance Sportive de Tunis 2018 pamoja na 2019 au 20 kama sijakosea. Nimaliza kuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na Uwezo wao katika taifa lao kwa maana ya Morocco, kwa maana ya ligi yao, lakini pia uwezo wao katika michuano ya CAF Confederation.
Yes. Okay.
Sasa njoo nikuelezee kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha RS Berkane, Maulid Shaban, anatamkwa hivyo, ila ukiangalia jina lake la mwisho wameandika cha, unaweza ukaitamka Chaban, lakini unatamka Shabani, ni Kifaransa kile.
Yeah. Berkane, okay. Sawa. Chaban. Okay.
Kocha ambaye aliwahi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya nchini Tunisia, Esperance Sportive de Tunis, akiwa na akiubeba mara tatu mfululizo, lakini pia ana medali tatu pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika akiwa na Esperance Sportive de Tunis.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi anachukua ubingwa akiwa na RS Berkane, ubingwa wa ligi kuu ya nchini hapo nchini Morocco, na sasa anatafuta ubingwa wa ligi kuu au ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club.
Morocco. La shirikisho barani Afrika. Sawa. Sawa.
Sawa. Ni mmoja wa walimu ambao ni hatari sana. Hatari kwa nini? Kwa sababu anaamini katika vitu vichache. Jambo la kwanza, anaamini katika kutengeneza timu ambayo ina uwezo mzuri sana wa kujilinda. Nafikiri hapa sasa unarejea kwa nini Berkane hawajafungwa idadi nyingi sana ya magoli.
Sawa.
Si tuko pamoja?
Tuko pamoja sana kaka.
Anaamini katika kutengeneza timu ambayo ina nidhamu kubwa na uwezo wa kubadilika uwanjani. Si unanielewa? Kutokana na hali ya mchezo ilivyo.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Anaamini katika wachezaji ambao wana kasi, ndio wachezaji ambao wanaweza wakampa matokeo mazuri sana uwanjani.
Mazuri. Yes.
Ni mwalimu ambaye anatumia mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao Fadlu Davids anautumia.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye anatumia 4-3-3. Ni mifumo ambayo ukiiweka hivi unaona asilimia kubwa ya mfumo mwalimu anakuwa amejipanga katika kuzuia, kwa maana ya kwamba unampa nafasi nzuri ya kutengeneza muundo wa kujilinda zaidi pindi ambapo anakuja kushambuliwa.
Sawa.
Si tuko pamoja Cisco?
Tuko pamoja sana kaka.
Huyo ndo Marin Shabani, kocha mkuu wa kikosi cha RS Berkane ambaye aliwahi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League akiwa na Esperance Sportive de Tunis.
Okay.
Si tuko pamoja?
De Tunis, yes. Vizuri mno.
Sasa watu wanaweza wakauliza, nafikiri hapa ndo kwenye key point kwamba RS Berkane ni aina gani ya timu linapofika swala la kucheza uwanjani.
Yeah. Yeah.
Kwanza kabisa waweke akilini mashabiki wote wa Simba, RS Berkane ni timu ambayo inacheza defensive block, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo inajilinda kimkakati sana na inajilinda ikiongozwa na beki wao mahiri ambaye kwa sasa ndio top scorer wa muda wote katika kikosi hicho na mchezaji ambaye amefunga magoli mengi sana.
Okay. Ndio.
Huyu anacheza nafasi ambayo anacheza Shamu, anacheza nafasi anayocheza Shefondo Malone, anacheza nafasi anayocheza Abdulrazak Hamza, Yusuf Dayo, mchezaji wa kikosi cha RS Berkane, nahodha.
Yes.
Namzungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ni beki akiwa na idadi ya magoli 3 pamoja na assist 2. Si tuko pamoja?
Sawa. Tuko pamoja sana.
Nimezungumza jambo la kwanza, sisi narudia. RS Berkane ni wazuri sana katika kujilinda, ndio maana wameruhusu magoli machache katika mashindano haya mawili ambayo wameshindana. RS Berkane.
Sawa.
Si tuko vizuri?
Tuko vizuri mno.
Jambo la pili, RS Berkane ni timu ambayo iko vizuri sana katika eneo la kiungo.
Yes.
Kwa maana wana wachezaji ambao wanajua kucheza physical game kwa usahihi sana.
Okay.
Wanajua kupora mipira kwa usahihi, wanajua kukata mashambulizi vizuri, lakini pia wanajua namna gani ya kuanzisha mashambulizi kwa kutoa mpira kutoka katika center back wao kwenda katika eneo la kushambulia.
Okay.
Hapa nitamzungumza bwana mdogo mmoja anaitwa Mamadou Lamine Kamara.
Ndio.
Mdogo sana, mtoto wa 2000 kama unavyoniita mimi.
Yes.
Mamadou Lamine, Mamadou Lamine, huyo huyo sasa.
Kamara. Kamara.
Tutamuona atakuja tu kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Bwana iko chuma kweli kweli na kifahamu vizuri.
Mtoto mdogo sana. Kama mtu anafuatiliaga game za Arsenal, muangalie Thomas Partey, ndio yule bwana mdogo. Japokuwa Partey ni mkubwa ile.
Sasa huko umefika mbali.
Okay, tuendelee. Lakini pia wana Ayub ambaye pia huwa anacheza Ayub pamoja na Yasini Labir ndio huwa wachezaji ambao huwa wanacheza katika eneo la katikati, na mara nyingi Mwalimu Shabani huwa anamtumia Yasini Rabili pamoja na Ayub, afu nyuma anakuwa anacheza Mamadou Lamine Kamara.
Yeah.
Mmoja ya kiungo mzuri sana, mdogo kiumri lakini ana mambo makubwa sana uwanjani.
Ndio.
That's why nikakwambia Cisco, hii session tutaikata mara mbili. Yaani hapa tunavyoelezea, tunaelezea kuhusiana na RS Berkane. Halafu tukipata nafasi, Mwenyezi Mungu akitujalia, tunakuja kufunguka kuhusiana na kikosi kizima cha RS Berkane.
Yes, tutakuja kuangalia kuhusiana na kikosi kizima cha Berkane, namna ambavyo wako moto na uhatari mkubwa.
Hapo sijamtaja bwana mdogo ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji ya kikosi cha RS Berkane.
Ndio.
Nianze tu na jina la kwanza, anaitwa Usama. Simaliza jina lingine, ambaye ana idadi ya magoli 4 mpaka sasa hivi.
Tutakuja kumwangalia tena vizuri huyo. Yeah, sawa.
Na mbaya zaidi ni kwamba anapambana apate goli lingine ili akamuondoe Al-Fataha ambaye anacheza USM Alger ambao tayari wameshaondolewa katika michuano hii.
Okay.
Nilikuwa naelezea pointi kuhusiana na uwezo mzuri katika eneo lao la kiungo RS Berkane.
Ndio.
Manake Yusufu Kagoma, Fabrice Mbangoma, Deborah Fernandez na Okejepha wote watakopata nafasi ya kucheza kwenye hiyo game.
Wana kitu wanapaswa kukiangalia sana katika eneo lao la katikati.
Yes.
Si tuko vizuri sisi?
Ndio. Tuko vizuri sana Florence Renatus.
Lakini ni mwalimu ambaye mfumo wa uchezaji wa timu yake huwa anacheza kwa kuwatumia sana mawinga wake wa pembeni.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa maana ya kwamba mashambulizi yake mengi huwa anayatengeneza kupitia wachezaji wake wa pembeni.
Vizuri mno.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu wana kasi. Achana na kasi Cisco, wachezaji wake wawili wa pembeni nitakuja niwaelezee hapo.
Ndio.
Wana vitu viwili vizuri sana kwenye football.
Sawa.
Waulize Arsenal kilichowakuta dhidi ya PSG. Mchezaji ambaye anatumia miguu miwili uwanjani huwa ni hatari sana.
Ndio.
Hapa unakutana na mchezaji anaitwa Yasin Yusuf Ziguidi. Sio, unanielewa vizuri? Mbona kama unashangaa?
Vizuri sana. Ah, tali.
Mbona kama unashangaa?
Yeah.
Anaitwa Yusuf Ziguidi, mmoja ya mchezaji ambaye ni creative, anapenda kulazimisha, anatumia miguu yote miwili, ana kasi.
Yeah. Yes.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Hapa nilivyoelezea hiki, nitoe kingine ili nisikisahau. Hawa wanacheza caution, possession, kwa maana ya kwamba ile timu Cisco ambayo huwa ikiwa na umiliki wa mpira huwa wanacheza wakiwa na tahadhari kubwa sana. Si unanielewa vizuri?
Sawa. Nakupata vizuri.
Yaani hata pasi zao wanazozitoa sio karibu mpinzani akiwa yani sio wakati ambao mpinzani anakuwa karibu nao. Ni wakati ambao wanapeana pasi, huo muda mpinzani anakuwa mbali kidogo na wao.
Sawa.
Wanacheza caution possession, kwa maana ya tunacheza, tunamiliki mpira lakini tunamiliki mpira kwa tahadhari kubwa sana.
Ndio.
Si tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Hiyo ndiyo tunasema playing style ya kikosi cha RS Berkane.
Berkane, okay.
Nimezungumza mambo matatu: uwezo wao mzuri katika swala la kujilinda, uwezo wao mzuri katika kumiliki mpira wakicheza mpira wa tahadhari, lakini pia uwezo wao mzuri katika eneo la kiungo.
Ndio. Sawa.
Jambo lingine la mwisho kabisa napaswa nilizungumze nilisilisahau, RS Berkane ni hatari sana inapokuja swala la set pieces.
Ndio. Mipira iliyokufa.
That's why leo Yusuf Dayo nahodha na beki wakati wa kikosi cha RS Berkane ana idadi ya magoli 3 ambayo ameyafunga kupitia set pieces ambazo RS Berkane walikuwa wanazipata uwanjani.
Yes. Ndio.
Ana assist 2, ni beki. Nimekwambia anacheza nafasi ambayo anacheza Abdulrazak Hamza, Shamu pamoja na Shefondo Malone.
Yeah. Yeah.
Si tuko pamoja?
Malone. Tuko vizuri.
Ndio huyo ndio Yusuf Dayo nahodha.
Yusuf Dayo.
Watu watamuona tu.
Sawa.
So RS Berkane ni hatari pia katika swala linapokuja swala la mipira iliyokufa.
Ndio.
Sijui penalti, kona, fouls ambazo zinakuwa karibu na lango, ni watu ambao ni hatari sana.
Yeah. Okay.
Nafikiri kufikia hapo mtazamaji wa Data Sports atakuwa ameshaelewa. Sijui unanielewa vizuri kwamba aina gani ya timu ambayo Simba anakwenda kukutana nayo.
Na kupata vizuri kukutana nayo.
Niwataje threats player wa kikosi cha RS Berkane.
Sawa.
Nimemtaja Yusuf Dayo, si unanielewa vizuri.
Yes.
Nimemtaja Yassine Labhiri, si unanielewa vizuri.
Vizuri mno.
Nimemtaja Yusuf Ziguidi, si unanielewa vizuri. Lakini nimemtaja Ayubu, moja ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwa sasa, ana takriban magoli 3 pamoja na assist 3 Ayubu. Lakini pia wana striker wao mzuri sana ambaye anaitwa Usama Lamliwe, kitu kama hicho nafikiri.
Sawa.
Usama Lamliwe. Nikiwa nimesahau kidogo mwalimu wangu Lamliwe, yes, mwalimu wangu Muro atakuja kunirekebisha.
Yeah.
Ya Usama Lamliwe.
Yeah.
Namzungumza kwa sababu mpaka sasa hivi ndo top scorer wa kikosi cha RS Berkane. Ana zaidi ya magoli 9 akiwa na timu yake ya RS Berkane katika ligi kuu ya nchini Morocco, lakini pia ana magoli 4 katika kombe la shirikisho.
Ndio.
That's why nikakwambia ni hatari sana kuwa na timu ambayo wachezaji unaenda kukutana na mpinzani ambaye wachezaji wana uwezo mzuri wa kutumia miguu miwili, kwa maana ya kwamba anaweza akatumia kushoto pamoja na kulia na akateta kitu kwenye timu.
Yeah.
Sisi tuko vizuri.
Ndio. Tuko vizuri sana.
Osama ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Osama ni mchezaji ambaye anajua kujiposition kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Tutamuona atakuja amevaa jezi nambari 9. Kwa sasa anapambana kumuondoa Al-Fatah ambaye anachezea kikosi cha USM Alger, ana idadi ya magoli 5 na yeye ana magoli 4 katika kombe la shirikisho.
4. Shirikisho, yes.
Nimemtaja bwana mdogo Kinda mtoto 2000, Mamadou Lamine Kamara, si unamkumbuka vizuri?
Sawa. Yes.
Nimekwambia huyu ni kiungo mmoja mzuri sana na mara nyingi amekuwa akicheza nyuma ya yu pamoja na Yasin Labhiri, si unanielewa vizuri? Mwalimu mara nyingi, mwalimu Morini Shabana amekuwa akiwachezesha katika aina hiyo ya mfumo kwamba bwana mdogo anakaa nyuma.
Vizuri sana.
Kazi kubwa ya mchezaji huyu huwa ni kukata mashambulizi ambayo wapinzani wanakuja nayo.
Sawa.
Si unanielewa?
Nakupata vizuri.
Lakini siwezi nikamsahau golikipa wa kikosi cha RS Berkane, si unanielewa?
Yes.
Mohamed, mmoja wa golikipa mzuri sana ambaye wanaye. Top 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 player waliye naye. Siku tukipata nafasi Tunakuja kuwadadafua wachezaji mmoja baada ya mwingine.
Sawa, tusubiri hiyo siku ikifika, nafikiri Mungu atatupa pumzi na tutakuja kuzungumza.
Hamna shida.
Maana tusubiri tu siku ikifika, usije ukaja overdose hapa, mambo yakawa mazito, umezungumza mengi na mazuri.
Labda mimi ni kuoverdose wewe na mtazamaji wa Data Sports.
Ala, ila wewe uko vizuri.
Niko vizuri shida.
Sawa, Mungu ni mwema. Nyuma ya kamera Odo Nuru, mimi wacha nikapumzike. Kwa heri.